Yes, mpenzi wa Bongo5, tuko mitaa Sinza hapa Global Group kwa ajili ya kumsikiza Harmonize. Ameandaa conference kwa ajili ya kuongea na waandishi wa habari, ila hatujui Harmonize anaenda kuongelea kitu gani haswa. Ile inavyosemekana kwamba Harmonize anaenda kuzungumzia mambo ya show, kuna show anaiandaa, so ngoja tumsikize tujue ni kitu gani ametuitia sisi kama waandishi wa habari, au sio bwana? Twenzetu ndani tukamsikilize Harmonize, Hamo Lava, Hamo Mapenzi aka Konde Boy.
Huwezi kumcommand mtu kwamba okay, kwa kuwa mimi nilikuja kwenye show yako kukusupport na wewe nataka pia uje kunisupport. Lakini mimi naamini wasanii watakuwa wengi. Yeah.
Umesema host siku hiyo atakuwa Wolper.
Unajua bana, kuna wakati watu mnaweza mkakosana kwa namna moja ama nyingine, lakini kama binadamu unajua kwamba unafika kipindi unajiuliza kwamba niliteleza wapi au kosa langu ni nini, na kuna sababu ya kuendeleza kugombana na mtu au kuna sababu ya kuendeleza kutupiana maneno, sio kuzungumza kwa sasa hivi haijafanyika. Okay, na maana sahihi ya kugombana ni yaani wewe ujue kwamba kitu hichi mwenzio anakipenda, hichi mwenzio hakipendi. Kunaweza nikasema kwamba Sala na Jack hawana matatizo tena. Tukapishana kauli, huyu akazungumza hivi kwa mtazamo wake, mimi nikazungumza hivi kwa mtazamo wangu, mwingine akazungumza kwa mtazamo wake. Ikafika wakati tukasema hivi tunaweza kuviacha kwa sababu sisi tuko katika industry na tunategemeana. Wewe unafanya movie, mimi nafanya muziki. Siku nitakuhitaji, wewe utanihitaji. So tukawa tumemaliza. Lakini kuonyesha katika jamii kwamba tumemaliza, lazima tuonyeshe kwa tunashirikiana katika kazi. So ndio maana hata nilipomwambia kwamba bwana, show yangu hivi na hivi na hivi, hakusita, kwa sababu lengo letu ni kuonyesha kwamba tugawa mashabiki kwamba mimi nampenda Jack, hata Harmonize akitoa nyimbo nzuri siwezi kusupport kwa sababu Harmonize na Jack wako vizuri. Mimi nampenda Harmonize, hata Jack akitoa movie nzuri siwezi kusupport kwa sababu Harmonize na Jack wako vizuri. Hatutaki kuwagawa mashabiki, tunatakiwa tuonyeshe mashabiki kwamba tuko vizuri ili tuendelee na kazi nyingine. Yeah. Tulionyesha ushirikiano, mimi mmoja wapo nilikuwa pale. Baada ya kupata simu nilikuwa pale, tumekaa kuanzia asubuhi mpaka usiku, mpaka ile asubuhi anasafirishwa, marehemu anasafirishwa kwenda Morogoro, tulikuwa pale na vitu vingine vingi. Yeah, lakini nadhani hivyo. Sasa swala kwamba si nini nini, nadhani wasemaji ndio wanaweza kuzungumza zaidi.
Okay. Swali la mwisho.
No, lakini ni sehemu ambayo utapata kuona licha tu ya show ya Harmonize anaimba nyimbo zake, utapata kuona utamaduni wa watu wa kusini, kwa sababu mimi nimezaliwa kusini. Siwezi nikafika sehemu nikaandae tu utamaduni wa let's say wa kaskazini wakati mimi sijui utamaduni wa kaskazini upoje. Mimi nimezaliwa kusini, so nimejaribu kuangalia kwamba kiasi gani tunaweza kuonyesha watu utamaduni wa watu, utamaduni wetu, tunafanyaje, tunachezaje ngoma zetu, tunaimbaga nyimbo gani na vitu kama hivyo vingi ambavyo watu hawavijui kutoka kusini. So tunakaribisha watu wote wa maeneo yote kufika pale kuja kufurahi na sisi kuimba, kwa sababu hata katika listi ya wasanii kutakuwa na wasanii karibia kutoka pande zote za Tanzania. Kutakuwa na wasanii wengi tofauti tofauti. So tarehe 17 Idi Pili, hakikisha unamjulisha mwenzio kwamba tukutane pale Dar Live kwa kiingilio shilingi 10,000 tu.